Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi kingine, mwendelezo wa vipindi vilivyotangulia, na tutaanza na jedwali ambalo tulitoa katika group. Wengi mmelisoma vizuri, ingawa kuna baadhi ya makosa yanapatikana katika jedwali hilo. Katika jedwali hili tutakalolianza, tutaanza na haya maneno ambayo maneno haya yameunganishwa kwa kutumia fatha, kasra pamoja na dhamma. Fatha, kasra pamoja na dhamma. Na tulitoa nusu, tutayarudia pamoja, alafu kisha insha Allah tutatoa usahihi katika maneno ambayo yalikosewa. Hapa nitahitaji mtu mmoja anisomee kwanza haya maneno, alafu tuendelee na zilizobakia. Ukhti Nadra.
Toba.
Ukhti Nadra, nisomee neno la kwanza limeandikwaje?
Salamu alaikum. Ustaz, sioni hapa.
Okay. Itakuwa ni mtandao wa kwako. Ngoja niangalie tena. Okay. Haya. Nadra, unaona?
Bado.
Bado. Okay, basi utatumia kitabu chako kama kwenye kitabu changu utakuwa hauoni. Okay, Fatima Umar. Fatima Umar.
Naam.
Fatima, nisomee mfano wa kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shajarat.
Shajaratu. Mashallah. Jazakillahu khair. Umesoma vizuri. Nisomee mfano wa pili, Halima Ibrahim.
Ukhti Halima Ibrahim, tusomee mfano wa pili. Brother Juma, Brother Juma, kama uko tayari.
Ustaz tayari inshallah.
Okay. Haya, nisomee mfano wa pili ukhti Nadra.
Swafu. Dhafu.
Dha.
Dhaufu.
Dhau.
Dhaufa. Fa.
Dhaufa. Safi. Ukisoma taratibu ndio unaisoma sahihi. Dhaufa. Vizuri.
Dhaufa.
Ukhti Fatina, jazakillahu khair. Ukhti Fatina, nisomee mfano unayefuata.
Assalamu alaikum. Ndo nimeingia sasa hii. Yaani nisome wapi?
Mfano wa tatu.
Mkono wa tatu. Kuria.
Ndiyo, kuria. Kuna herufi mwisho hamza hii. Hii hamza ina sakina, ina sukun ambayo ukiisoma utasema kuria.
Iya.
Hiyo alif ni kama vile unaigusa kidogo huko mwisho, lakini haisikiki. Kuria,
Kuria.
kuria.
Yaani kama unashtua. Yeah.
Kuria. Hivyo.
Okay.
Lakini kuna baadhi wanasema kuria, nimesikia wakiweka fatha kwenye hiyo alif.
Shukran.
Hapana, usiweke fatha, utasema kuria hivyo.
Sawa.
Haya, naam.
Kuria.
Mfano unaifuatia Khairat. Ukhti Khairat, nisomee mfano wa pili, mstari wa pili hapa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Fakutila.
Ndiyo, fakutila. Mashallah, jazakillahu khair. Brother Kimanya, nisomee mfano unayefuata katikati hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahi rahman Bismillahi rahmani rahim. Ya yalu ni.
Ya hii herufi ya katikati itizama vizuri, tulisema ni herufi kaf, haka kadogo hapa anayeonekana haka kadogo ndio inakuwa kubwa hivi. Hii ni herufi kaf. Ku.
Okay. Yahuni.
Naam, ya kuni. Jazakallahu khair. Kutela, Kutela nisomee mfano unaofuata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Taku.
Safi kabisa, jazakallahu khair. Haya, mfano mwingine ilikuwa ni hii hapa. Ukhti Laila, Laila Yusuf, nisomee mfano wa juu, alafu Laila Bilal utafuatia.
Bismillahi rahmani rahim. Khuluqu. Khuluqu.
Jazakillahu khair. Laila Bilal, mfano wako wa pili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rushulu.
Oh, herufi ya katikati sio shu, haina do.
Rusulu.
Rusulu.
Mashaallah, jazakillahu khair, mapatia. Manyera, nisomee mfano unayofuata huku mwisho. Manyera, bado sisikii sauti. Brother Musa.
Atadharu.
Inshallah, jazakillahu khair. Brother Musa, nisomee mfano unayefuata
Bismillahirrahmanirrahim.
hapa.
Ali wa u
No.
U uluku akuluka.
Hapa wa chini, mfano huu wa chini, baada ya huluku, huo mstari tumeshaumaliza. Sogeza hivi. Hapa
Hapo hapo mwalimu.
Hiyo, rudia.
Uluka.
Ka. No, hapana. Herufi ya kwanza hii, ngoja niichambue. Hii ya kwanza hapa ni herufi ambayo ina doti moja juu, ina dhamma. Hii ya pili hapa ni herufi ambayo imeandikwa hivi, ina kasra, na hii ya mwisho huku ni herufi ambayo imeandikwa hivi, ina fatha.
Bado sijaelewa mwalimu.
Oh, bado hujaelewa. Oh, lakini huu mfano umeuona ambao ninahitaji usome, unaonekana huo mfano, unauona?
Ndiyo, naona ndio.
Aha. Sasa tukizichambua hizi herufi, hii herufi ya kwanza hapa ni herufi ambayo ina doti moja juu, yani inaandikwa hivi, iko na dhamma. Alafu hii ya pili hapa, hii herufi ya pili imeandikwa hivi na doti moja, inaonekana vizuri. Hii ya pili imeandikwa hivi hivi na doti moja na kasra. Alafu hii ya tatu imeandikwa hivi na doti moja na fatha. Hapo nimeziachanisha. Herufi ya kwanza ni herufi nu, alafu inayofuata ni herufi fi, alafu kha ya mwisho. Sawa? Haya, hebu rudia kama mimi nilivyoeleza. Rudia tena huo mfano: nu, pi, kha.
Nu fa.
Nu, soma moja moja, brother Musa. Nu, nu,
Nu
pi,
pi
kha.
Fa. Nu fa.
Nu, fi, nu, fi, fi.
Nu nu fi.
Aha. Nu, fi, kha.
Nu fi fa.
Safi. Inshallah. Jitahidi kupitia zile majedwali za juu, zirudie mara kwa mara, hazitokuchanganya hizi herufi. Okay. Ukhti Nadra, Ukhti Nadra, nisomee mfano unayefuata.
Brother Nasir, Nasir Yahya, bado sisikii sauti zenu. Nutfa.
Abe.
Naam, nisomee mfano huu hapa katikati.
Ustazi haipo kwangu.
Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ka ya mwisho.
Tayari. Unu.
Ru ika. Ru qi ka.
Ustazi, Ustazi, mimi sijasoma bado.
Oh, subhanallah, nilijua ni wewe ndio unasoma.
Hapana, ni Nadra amesoma.
Haya, soma mfano unaofuatia.
Fahuwa.
Huwa. Jazakillahu khair. Ukhti Salama,
Naam.
mfano huu hapa chini.
Bismillahi rahmani rahim. Fabasaruka.
Mashallah, fabasaruka. Umeweza kuitambua hii herufi ba kwa doti yake moja chini.
Naam.
Vizuri. Ukhti Samira, Ukhti Samira, bado sisikii sauti yako. Brother Yaqub,
Rabaika.
Nisomee mfano huu hapa.
Liyuriyahu. Liyuriyahu.
Liyu ya vizuri. Jazakallah. Abdul Karim, brother Abdul Karim, nisomee mfano huu hapa juu, huu hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasabu hasab.
Swa.
Haswab.
Haswabu.
Haswab.
Naam, jazakallahu khair. Mfano anayefuatia ukhti Aisha Juma. Ukhti Aisha, somee mfano huu hapa, jaribu. Ukhti Catherine, nisomee mfano huu.
Mwalimu, naomba kujaribu.
Okay, sawa,
Nijaribu.
Ndio, soma.
Thuluthahu.
Thuluthahu, umepatia. Herufi Zinakuwa doti tatu juu, ikiwa mlingoti mrefu ni herufi lam, hiyo ya mwisho ni herufi hu.
Shukran.
Inshallah, jazakillahu khair. Haya, anahitaji mikono sasa, anaitaka kusoma hizi mifano zilizobakia. Naam, brother Nasri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasuri, kasura.
Kathura, safi, umepatia. Jazakallahu khair. Khairat, Ukhti Khairat, nisomee mfano huu.
Fujumia.
Oh, umekosea herufi ya kwanza.
Fajumia.
Ndiyo, fajumia. Safi.
Jumia.
Fatima Umar, nisomee mfano huu hapa.
Bismillahi rahmani rahim. Suhufi, suhufi.
Suhufi. Safi kabisa. Jazakallahu khair. Brother Yaqub, nisomee huu hapa.
Uidhuka.
Umekosea herufi ya
Uidhuka. Au aidhuka.
Ain.
Aidhuka.
Jazakallahu khair. Ingawa hizo alif na ain zinakuwa na sauti yake inakuwa ngumu kuitaja. Ukhti Nadra, malizia.
Bismillahi rahmani rahim. Tubiha.
Tubiha. Vizuri sana, jazakumullahu khair. Ukhti Fatuma, nitakupa mfano nianze hapa. Tumeshamaliza kusoma herufi zikiwa na fatha, kasra na dhamma. Herufi zote tumeshazisoma kuanzia alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qa, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, ya. Tumeshazimaliza zote zikiwa na fatha, zikiwa na kasra na zikiwa na dhamma. Kinachofuata hapa ni summary, tunafupisha herufi zote hizo ambazo tumezisoma tuziwekee fatha, kasra pamoja na dhamma. Hapa kuna jedwali ambalo jedwali hili lina ufupisho wa hizo herufi zote ambazo tumezisoma zikiwa na fatha, zikiwa na kasra, zikiwa na dhamma. Hapa anakusemea kwamba fatha huwa inasomwa kwa kufungua mdomo na kasra huwa inasomwa kwa kushusha taa ya moja chini kama vile unalia, na dhamma utatumia mtindo ule ule wa kununa mdomo kwa duara. Naam, Ukhti Fatima, mimi nitasoma laini moja alafu utamalizia zote mpaka mwisho. Sawa? Ukhti Fatima.
Labek.
Naam, mimi nitaanza kusoma laini moja ya juu alafu utamalizia laini zilizobakia. Okay. Ya kwanza hii alif iko na fatha huwa inasomeka a. Alif inayofuatia kwa kasra inasomeka i. Na mwisho alif na dhamma inasomeka u. Sasa mimi nitafupisha, badala ya kusema kwa urefu unasema alif hamza fatha a. Mimi nafupisha ili tuende na muda na pia iwe ni rahisi. Mimi nitasema tu ile matokeo inayotokea katika herufi ikiwa na fatha. Ya kwanza hii inasomeka a, ikiwa na kasra, ikiwa na dhamma u. So nitaanza a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu. Naam. Ukhti Fatima, anza mwanzo mpaka mwisho. Bismillah.
A, I, U. A, I, U. Ba, Bi, Bu. Ta, Ti, Tu. Sa, Si, Su. Ja, Ji, Ju. Ha, Hi, Hu. Ha, Hi, Hu.
Kha, khi, khu.
Kha, khi, hu. Da, di, du. Dha, dhi, dhu. Ra, ri, ru. Za, zi, zu. Sa, si, su. Sha, shi, shu. Swa, swi, su. Dha, dhi, dhu. Twa, twi, tu. Dha, dhi, dhu. A, i, u. A, i, u.
Tena gha, i, ghu.
Gha, ghi, ghu. Fa, fi, fu. Qa, qi, qu. Ka, ki, ku. La, li, lu. Ma, mi, mu. Na, ni, nu. Ha, hi, hu. Wa, wi, wu. Ya, yi, yu. Wasalam.
Hamna wasalamu kwenye hii kaida, kuna wasalamu. Umezoea kaida ile ya kwenye karatasi, hii haina wasalam. Okay, mashallah, jazakillahu khair. Brother Musa, Brother Musa. Oh, okay, haupatikani. Haya, nitahitaji mtu wa pili ambaye atakanisomea tena hili jedwali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam. Aha, Ukhti Catherine, nisomee hii jedwali kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Bismillahi rahmani rahim. A, I, U, Ba, B, Bu, Ta, Ti, Tu, Tha, Thi, Thu, Ja, Ji, Ju, Ha, Hi, Hu, Kha, Khi, Khu, Da, Di, Du, Dha, Dhi, Dhu, Ra, Ri, Ru, Za, Zi, Zu, Sa, Si, Su, Sha, Shi, Shu, Swa, Swi, Su, Dhwa, Dhwi, Dhu, Twa, Twi, Tu, Dhwa, Dhwi, Dhu, A, I, U, Gha, Ghi, Ghu, Fa, Fi, Fu, Ko, Ki, Ku, Ka, Ki, Ku, La, Ka, Ki, Ku, Ka, Ki, Ku, La, Li, Lu, Ma, Mi, Mu, Na, Ni, Nu, Ha, Hi, Hu, Wa, Wi, Wu, Ya, Yi, Yu.
Zitofautishe hizo. Qa, ki, qu. Wasalam. Okay.
Wassalam.
Tayeb, umepatia kama vizuri. Sasa tunaweza kuzisoma herufi zote za Kiarabu zikiwa na fatha, zikiwa na kasra, zikiwa na dham, tunaweza. Tatizo letu lipo kwenye herufi zikiwa zimeunganishwa, tunashindwa kutambua hii ni herufi alif, hii ni lam. Je, hii ni herufi ain, hii ni ghain. Tunashindwa kutambua kwa haraka haraka. Hii ni ba, ina doti moja chini. Hii ni nun, ina doti moja juu.
Hii ni ta ina doti mbili juu. Hii ni tha ina doti mbili tatu juu. Ndio shida tunapata hapo kwenye kuunganisha. Sasa topic inayofuata tutakwenda kutizama namna ya kuziunganisha hizi herufi uweze sasa ukitaka kuandika, kwa sababu huwa zina tabia ya kushikana herufi hizi za Kiarabu. Utawezaje kuziunganisha? Ni herufi gani inakubali kuunganishwa na ipi inakataa? Tutakwenda kutizama katika hapa katika topic inayofuatia, namna ya kuunganisha herufi za Kiarabu. Katika namna ya kuunganisha herufi za Kiarabu kuna namna mbili, ziko namna mbili ya uunganishaji wa herufi za Kiarabu. Leo tutasoma moja, namna ya kuunganisha herufi za Kiarabu. Tutasoma namna ya kwanza. Namna hii tutatumia herufi ambazo ni yatima, orphan letters, herufi yatima. Na ni kwa nini zimeitwa yatima? Kwa sababu yatima kwa uelewa wetu na jinsi ilivyo ni ambaye hana mzazi mmoja ama wawili, huyo ana jina la yatima. Hii ni kawaida, tofauti na sheria. Sheria ya dini, yatima ni yule ambaye hana mzazi, inahesabika ni baba. Baadhi ya wanazuoni wanasema ambaye hana baba huyo ndio yatima. Na pia sharti lingine ambalo limewekwa, yatima ni yule ambaye hajabaleghe bado, yaani hajafika umri ule wa kuandikiwa thawabu na dhambi zake. Ukiwa umevuka hapo juu, we sio. Na sasa tutatumia herufi hizi ambazo ni herufi yatima. Zimepewa jina hilo kwa sababu moja, zenyewe hazikubali kuunganishwa upande wa kushoto, hazikubali kuunganishwa upande wa kushoto. Upande wake wa kushoto ni dhaifu, hauna uwezo wa kuunganishwa na herufi nyingine. Pia kimaumbile, binadamu walivyoumbwa, wengi wengi huwa wanatumia upande wa kulia sana sana katika vitu vya kutumia nguvu ama kitu cha kufanya kwa haraka. Unatumia mkono kama ni wa kulia ama mguu wa kulia, na ndo huwa ni strong, unakuwa na nguvu kuliko wa kushoto. Ama kitu kazi ambayo unahitajika kufanya haraka haraka, ama kazi ya hatari labda, huwa mara nyingi ni mkono wa kulia unatumika. Kama hauamini, mkono wa kulia huwa unatumikaga, na nadhani wengine huwa mnapika. Sasa jaribu leo, usikatekate nyama na mkono wa kulia, usishike kisu na kulia, shika na kushoto, alafu tuone kama haujajikata. Badilisha mkono, shika na mkono wa kushoto, alafu ndio huo unakatakata. Sasa kama ni kitunguu unakatakata hivi, unaweza ukapitiliza ukakata na mkono. Hiyo ni kwa baadhi watu ambao wanatumia left ni wachache. Wengi tunatumia kulia, kuandika, kula, kushika kitu, kubeba, kukata, mkono wa kulia. Pia hizi herufi ambazo ni yatima na zenyewe huwa zinaunganishwa kwa upande wa kulia. Upande wa kulia kwangu nilivyokaa hivi, huku ndio upande wa kulia. Sawa, wewe utaona ni kushoto, lakini huu ni mkono wangu wa kulia. Kama nikigeuka hivi ndio utaona huku ni kulia, huku kuna kwa kushoto. Kwa mkono wa kulia wa herufi hizi, right side ya herufi hizi huwa zinaunganishwa, ila left, upande wa kushoto, haikubali kabisa kuunganishwa. Na zipo idadi ya herufi sita. Idadi ya herufi sita hizi zinajulikana kama yatima, wako sita tu. Tutazikariri hizi herufi sita kesho inshallah, nitaziuliza wewe umezikariri kwa kichwa.
Hapa katika hii jedwali anakuonesha ya kwanza katika hizi herufi sita huwa ikiandikwa pia huwa inaandikwaga ya kwanza. Ya kwanza ni alif. Hizi huku zimepangwa. Ya kwanza ni hii hapa alif. Alif ndiyo yatima wa kwanza, yeye anaunganishwa upande wa kulia una nguvu, ila upande wa kushoto ni dhaifu, haikubali kuungana. Ya pili huwa inakuaga mwisho mwisho ni herufi wau. Herufi wau pia ni yatima, na yeye ni kama mwenzake, upande wa kulia inakubali kuunganishwa, upande wa kushoto ni dhaifu, haikubali kabisa kuunganishwa na herufi zingine. Ya tatu, hizi zinazofuatia sasa baada ya herufi wau, zote hizi ni mapacha, wanaonekana ni watoto wa baba mmoja. Ehe, hawa ni mapacha kuanzia dal, dhal, ra na herufi za. Hawa ni mapacha wote, kwa sababu baba yao hayupo, wote ni yatima hawa, hawawezi kuunganishwa upande wa kushoto. Jumla zinakuwa herufi sita. Ya kwanza ni alif, ya pili wau, ya tatu dal, dhal, ra na herufi za. Hizi sita zinajulikana kama orphan letters. Tutatizama mfano wa herufi mbili tu ili tuweze kuona namna zinavyofanya kazi. Hapa tutatizama mfano wa herufi alif na mfano wa herufi wau. Katika mfano wa herufi alif, mfano wake wa kwanza anatuonyesha ikiwa haijaunganishwa upande wa kushoto. Upande wa kushoto wa herufi alif ni huu, huku haijaunganishwa. Mfano wake huu hapa, a kha dha. Upande wa kushoto wa herufi alif ni marufuku, wanasema ni mwiko, haikubali kabisa kuunganishwa. Kwa hiyo ukitaka kuandika herufi alif alafu herufi nyingine inakuja mbele, usiunganishe. Haya, mfano wa pili anatuonesha upande wa kulia ambao ni strong au upande wenye nguvu unaweza kuunganishwa. Mfano wake huu hapa, ametumia mfano wa juu, kaongeza tu herufi moja mwanzo, herufi fa. Alipoongeza herufi fa, upande wake wa kulia imeunganisha, ila upande wa kushoto hapana, haiwezi kuunganishwa. Mfano huu unasomeka fa a kha dha. Mfano wa pili ni mfano wa herufi wau. Herufi wau hapa katuonyesha mfano wake ikiwa haikubali kuunganishwa pia upande wa kushoto. Mfano wake huu hapa unasomeka wa hu wa. Wau ya kwanza haijaunganishwa upande wa kushoto, na pia huku pia mbele kuna wau nyingine. Kama itakuja herufi nyingine mbele, wau haiwezi ikaunganishwa kwa sababu upande wa kushoto ni dhaifu, ni herufi yatima. Mfano wake wa pili ikiwa imeunganishwa upande wa kulia, mfano wenyewe ni huu hapa, fa wa ha ba. Itizama herufi wau haijaunganishwa upande wa kushoto, lakini upande wake wa kulia imeungana. Tutamalizia mifano zingine zilizobakia insha Allah. Lakini nitasikiliza katika group hii jedwali ambalo tumeshalisoma hapa juu, herufi zenye fatha, kasra pamoja, herufi zenye fatha, kasra pamoja na dhamma. Sikiliza insha Allah. Tukwamie hapa, tumalizie na dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Amin.
Rabbi
Amin.
warzuqna
Amin. Amin.
Niwatakie usiku mwema, tutaonana tena majaliwa kesho.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.